Shem.
Shem, vipi tena ndani kwangu?
Ah, Shem, tunajua tena sister hayupo. Kwa hiyo nimeona sio mbaya nikija kukusaidia kutandika kitanda. Kwani kuna ubaya, Shem?
Ah, sio vibaya, ila nilikuwa naomba pia unipishe nipumzike, maana nimechoka sana.
Ah, bwana shemeji, mbona unakuwa na haraka namna hiyo? Au basi tuachane nayo. Nilikuwa naomba kwa siku ya leo nikupe kampani, yaani tuwe wote, si unajua tena sister hayupo. Eti shemeji yangu.
Sawa, asante kwa kampani yako, ila nahitaji kupumzika mimi mwenyewe jinsi nilivyochoka. Naomba niache nipumzike.
Ah, bwana shemeji, kuwa na wewe tu siku ya leo, yaani siku ya leo tu naomba niwe na wewe siku ya leo. Au mimi sikuvutii shemeji yangu? Sura ninayo, au ukiniangalia shepo ninayo, au sikuvutii shemeji yangu? Eh? Eti shemeji, sikuvutii?
Shemeji, wewe ni mwanamke mzuri sana na una kila sifa ya kuita mwanamke, ila kwangu mimi sio vitu vyangu hata kidogo yani. Na
sasa mimi sio vitu vyako, nimekosa nini shemeji yangu? Yaani kwa mtazamo wako nimekosa nini shemeji yangu? Nacho sikuvutii au?
Hicho nachosema wewe kila kitu nacho labda kwa wengine, lakini mimi nimeona tu minyama minyama ambayo umejazia sio kwangu. Mimi sio mshabiki wako kabisa yani. Nilikuwa naomba shemeji utafute tu muda mwingine wa kunipisha humu mimi nipumzike.
Yaani shemeji wewe, au mnala haisimami? Yaani unanikataa mimi mtoto mzuri hivi kweli jamani? Hivi unanikataa? Kuwa serious bana shemeji.
Hebu shem, hebu tulia kwanza. Unaweza ukaelewesha na ukaelewa. Yaani muonekano wako mimi haunivutia hata kidogo. Hivi minyama ambavyo umejazia kwangu mimi sio kila kitu, sio kitu upande wangu. Zani naeleweka.
Yaani utakuwa sio mzima wewe, ndio maana hata sisi tutapata mimba. Hivi kweli unamuridhisha au ndio mnalala wote tu kama vile mmelala wanawake wote? Shanichukia.
Huyu shemeji atakuwa na shida gani? Sawa.